Assalam Alleykhum, hi Lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika mahamri ya haraka haraka ya maji mazuri sana. Kama mnavyoona mahamri yanavutia mashallah na ni matamu mno. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji unga wa ngano ambao nimetumia vikombe vinne vikubwa. Yaani vikombe vinne. Mimi leo nimetumia measuring cups, lakini wewe kama utatumia makopo ya kawaida nyumbani, basi makopo makubwa tumia mawili peke yake. Na kama ni vile vijikombe vidogo tumia vinne. Weka sukari nusu kikombe. Kama mnavyoona hapo, mimi nimetumia measuring cups, nimepima vikombe vinne alafu nikaweka na measuring cups. Yani ile sorry, nikaweka na sukari nusu kikombe, half a cup, ha? Alafu nikaweka mafuta ya robo kikombe ambayo ni kama vijiko viwili vikubwa vya chakula. Unaweza kuweka margarine ama unaweza kuweka Blue Band unavyopenda. Alafu hiyo ni hamira yangu, yani niliumua manake nilikuwa naishukushuku naona kama imeharibika, nikaweka sukari kidogo, maji warm na hiyo hamira kijiko kimoja kikubwa, nikaifinika, yani nikakoroga vizuri alafu kaifinika, nikangoja iumuke vizuri. Ndio nikachanganya kila kitu alafu nikaendelea na hatua kama mnavyoona hapo. Sawa guys, changanya vizuri kila kitu. Usiwe na haraka ya kukanda, manake usipochanganya vizuri mahamri yako yatakuwa na madonge madonge ama yatakuwa na pele pele, na hatutaki mahamri ya pele. Kwa upande wa maji nilitumia maji warm water kwa ajili ya yani ya umuke haraka, kwa sababu kwenye niko kuna baridi sana, so yangechukua muda kuumuka. Sawa, kuwa makini wakati unaweka maji ndio unga wako usitote, na baada ya muda unga wako unastahili uwe kama hivyo. Ukiona maji yamezidi, chukua unga kidogo alafu endelea kukanda. Hakikisha unga wako unalainika kama hivyo. Unafungua fungua ukiweka maji hivyo alafu unakanda. Unafungua fungua ukiweka maji unakanda mpaka unga wako ulainike. Ukitaka mahamri mazuri make sure unakuwa na muda wakati wa kukanda. Ukikanda vizuri basi mambo mengine yanakuwa mazuri. Yaani kama 20 minutes inatosha kwa kukanda unga. Sawa guys, finika unga wako takriban dakika 10 hivi ama dakika 5 ndio uweze kupumzika vizuri, alafu fungua, endelea na hatua ya kukata madonge. Tunakata madonge kiwango cha tunachopenda. Kama mimi leo nimekata kiasi cha nyumbani. Kama ni yako ya biashara kuwa makini, lakini kama ni ya nyumbani unaweza kukata kiwango chochote kile. Unaweza kukata mikubwa sana, unaweza kukata madogo madogo, unaweza kukata vile vijidogo. So mimi leo nilikata size kama hiyo, na unga wako unafaa uonekane kama huo wangu hapo ndani. Sawa guys, naomba mnifollow TikTok, najiita Dida Shapes Kitchen. Kule huwa na share recipes pia za kila aina ama kila mtu anayotaka. Kama naweza nafanya, kama siwezi nawaambia pole. Sawa, fanya madonge yako alafu weka kando. Make sure kama uko sehemu ya baridi unafinika vilivyo. Kama utatumia mablanketi, utatumia nini, make sure yani yanapata joto vizuri. Yanafaa yafure kama hivi yalivyofura yangu. Yasipomuka vizuri basi mahamri yatakuwa na shida ama hayatakuwa mazuri. Sawa guys, Sasa tutaanza kukata, yani kukata madonge yetu. Sasa hapa yako mambo mawili, unaweza kukata mara mbili ama mara nne. Sasa kwa yangu leo nimekata mara nne. Utaona nilivyokata. Alafu pia siri nyingine, kama unataka mahamri yako yatokee kama haya yangu, hakikisha unasukuma sana, usiache nene nene. Manake donge lako likiwa nene nene, ukikata ikiwa nene, mahamri yako hayatatokea hiyo line nyeupe hapo. Kwa hivyo hakikisha unasukuma vizuri, usisukume sana manake utapata papuri. Sukuma tu kiwango cha kuwa we mwenyewe unaona hapa tosha. Inafaa iwe kama hii yangu. Unaona? Yaani nilisukuma vizuri, weka kando, sukuma yote mpaka unamaliza, alafu utaendelea na hatua nyingine. Kwa upande wa kuchoma uwe makini sana, mafuta yako yasiwe makali sana na yasiwe baridi sana. Maanake yakiwa makali utaharibu. Na pia yakiwa yamepoa sana bado yani mahamri yako yatanyonya mafuta. Na hapa pia ukisukuma zaidi nini mahamri yako yataingia mafuta na yatapasuka. Kwa hivyo kuwa makini, mahamri ni wewe mwenyewe bidii. Na hii ni snack nzuri sana, unaweza ifanya usiku mkakula asubuhi ama 2 days, wewe mwenyewe itategemea na nyumbani idadi ya watu mliopo. Mashallah, mahamri yamebariki vikombe vinne na yamekuwa kama hivyo mengi sana. Sasa nitachoma mahamri yangu kama mnavyoyaona hapo kwa makini. Na pia ukitaka yatokee hiyo line nyeupe, ukiweka kama hivi usigeuze. Sawa guys, eh? Usigeuze kabisa, ngoja paka lifure, geuza, likifura geuza, lakini ukigeuza mapema haitakuwa na hiyo line nyeupe. Mmeona? Mashallah, imekuwa na line nyeupe, yani inavutia. Hamri lenyewe ukilieka hivi hakuna mtu anaweza kulikataa hamri kama hili, hata kwa biashara linavutia zaidi. Sawa, utaendelea na hatua kama ninavyofanya hapo mpaka upate mahamri yako mazuri. Upike na chai ya maziwa ama upike na chai ya tangawizi, chai tu nyeusi ya kawaida.
Mashallah, mahamri yetu kama mnavyoona malaini mazuri sana, yanavutia. Maanake dishi langu pale kando lilijaa. Yaani haya ilikuwa ni usiku na yakawa ya asubuhi. Thank you so much for watching this video guys. Nawapenda sana kwa ajili ya Allah. Please share hii video kama umeipenda na pia subscribe.